Naposikia wazazi nafarijika mno na napenda sana, na nimeacha Itende ina hela nyingi sana, sijui kama zimeisha. Nani mwenyekiti wa vipi, Itende bado ipo au haipo? Na cha ajabu, mimi nilikuwa mkuu wa kikosi cha jeshi wakati hairuhusiwi afisa wa jeshi kushiriki kwenye mambo ya kisiasa. Uongo kweli? Lakini mimi nilishiriki, na nakumbuka 2007 Mbeya ilipata shida sana kusafirisha wajumbe kuja kwenye mkutano mkuu. Mimi nikiwa mkuu wa kikosi niliwaambia nitawapa lita 200, nikashtakiwa. Of course maafisa usalama wanafanya kazi yao vizuri, wakaripoti kwamba wakati huo nilikuwa Luteni Kanali Rubinga anatoa mafuta kwenye vyama vya siasa. Sasa wakawaambia eleza vyama vya siasa vipi? Wakawaambia ametoa mafuta lita 200 ya jeshi kuipa CCM. Nikawajibu sawa, ni kweli. Bila CCM madarakani mimi sitalala, sababu tutakuwa tunalinda maslahi ya mfumo. Na vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye amiri jeshi mkuu. Sasa hivi ingine hahitaji kutuambia, ndio sawa mkute na mama yake na mkubwa wako anaumwa, unampigia simu akutumie hela ya Panado. Wewe hapa hapo unatoa hela yako na nunua Panado, wala uhitaji kufanya mambo mengine. Kwa hiyo na yaele anafanya nini? Nikupongeze mwenyekiti kwenye tamko hivi havimo kwa mkuu kwa kukubali kutenga hela kulipa madeni. Hakuna kinachofadhaisha kama kuwa na madeni, na mfumo wowote wenye heshima huwa hauna madeni ya ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Nimpongeze katibu wa organization kwa kazi anayoifanya kulea hizi jumuiya, zina mambo yake. Na ndio maana mahabusu ya kwanza ilianzia Vatican, na Vatican wakaa mapadre, masista, mabruda na wengine wasiojua vitu vya starehe kama mnajua, lakini waliwawekea mahabusu na ilianzia pale. Na ndio maana Tanzania sio tulioanzisha pingu, kuna pingu. Kwa hiyo nakupongeza sana dokta kwa kazi kubwa unayofanya, na niwaombe, mimi nimekuwa warrant holder miaka 15, sikuwahi kuwa na audit kweli. Kwa hiyo ndio maana msifu Dr. Mndolwa kugundua kwamba huu ni uovu kuwa na madeni. Mimi sikuwahi kuwa warrant holder, nimekuwa warrant holder. I have never been having an audit query. Na nilikuwa si kwamba siri, ukila utumbo ni nyama. Tatizo lenu mnataka kula nundu. Nundu ni ya Vatican na Maka. Msiguse nundu. Ukila utumbo hauna madhara. Kwa hiyo yale yaliyo mema. Sijui mwenyekiti wa Kagera yuko wapi hapa? Mwenyekiti au kushiriki ni mfumo tu. Kwamba imeuzwa. Na mwenyekiti wa kwanza kuanzisha shule za wazazi mkoa wa Kagera za shule ya msingi. Nyinyi mnadhani wazazi ni sekondari, shule ya msingi alikuwa mzee Samuel Mutati na Kasano. Uongo kweli? Kwa hiyo jumuiya hii naijua kama navyojua vipengele vya ndani ya jeshi. Nilikuwa nilitaka tu kwamba Wachina wanataka kutukabidhi vifaa kwa ajili ya kufungua chuo chetu cha Kibaha. Kuna msiba umetokea ambao sio wa kwangu wa kidamu, lakini ni wa mfumo. Kamanda aliyepeleka jeshi la wananchi wa Tanzania Kongo kumrudisha Kabila madarakani amefariki, na aliyeunda utaratibu wa kuunda marais. Tulikuwa tujawahi kupata rais kufa hapa Tanzania. Alipokufa Mwalimu Nyerere walipata shida sana. Ilibidi watu waende Ghana kuchukua vitabu, wakaenda Nigeria. Sasa huyu aliyeandaa huu mfumo wa kuwazika marais wanapokufa amefariki, ambaye ni mtu muhimu sana katika sisi ambao tumekulia kwenye hilo jeshi. Kwa hiyo lakini nina imani mazingira mlionayo ya mwenyekiti, katibu na mlezi wa jumuiya na makamu mwenyekiti wa jumuiya, tutafanya yaliyo mema. Sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, baada ya hapo niombe niseme niliyotumwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo. Ifuatayo ni hotuba ya ufunguzi wa kikao chenu cha baraza. Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa bodi ya benki ya Posta Dr. Edmund Mndolwa, ndugu makamu mwenyekiti wa wazazi na mjumbe wa halmashauri kuu, ndugu katibu mkuu na mjumbe wa halmashauri kuu ambaye ni katibu mkuu wa wazazi, ndugu mlezi wa jumuiya ya wazazi Dr. Modern Castico na mkuu wa idara ya organization, ndugu makamu mwenyekiti wa wazazi, ndugu wajumbe wa baraza kuu la wazazi, ndugu makatibu kama wamealikwa, kama wapo, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba niwapongeze kwa kazi kubwa mnazozifanya kukamilisha wajibu wenu mliopewa na dhamana na Chama cha Mapinduzi kwenye jumuiya ya chama, na mlionyesha wazi wakati mmeweza kushiriki kampeni ya rais kwenye uchaguzi wa 2020 ambapo tuliweza kupata asilimia 84.4. Ndugu viongozi, jamii yoyote duniani au mfumo wote duniani unao utaratibu wa kuendesha mambo yake. Na sisi wa Tanzania, kwa sababu hatukai hewani, tunao utaratibu wa kuendesha mambo yetu. Mafashisti wana utaratibu wao, wajamaa wana utaratibu wao, na hata kimila tuna utaratibu wetu. Wenzetu kichukia historia, tukimchukulia Hitler ambaye alikuwa rais wa Ujerumani akitumia chama chake cha Nazi, alikuwa na utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba ufashisti unaendeshwa duniani. Ukimchukua Bwana Mussolini ambaye alikuwa rais wa Italia, ambaye mabaki baki yapo bado yapo ya kina Red Brigade, naye alikuwa na utaratibu wake. Tukimchukulia Bwana Franco aliyekuwa kiongozi wa Hispania, naye alikuwa na utaratibu wake. Na sisi wa Tanzania tunao utaratibu wa chama chetu, namna ya kuendesha shughuli zake, kuendesha serikali. Nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na mnatakiwa kuwa na tabia na mwenendo kulingana na hitajio la chama chetu. Jumuiya ya wazazi ina maelezo yake kihistoria katika kujenga umoja wa kitaifa, kuinua elimu ya Watanzania na kujenga mshikamano kitaifa. Hayo mengine mimi nianza kuyasema kwa sababu niko najua. Chama chochote duniani malengo yake ni kushika hatamu za dola na kuendesha serikali. Serikali haiwezi kufanya kazi. Usiwaone hao wote wana viburi walioko serikalini, ni kwamba wengi hawajui kwamba bila uimara wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kufika popote. Nitawapa mfano, hii sio ya mkuu wangu, naiweka katika orodha iliyoletwa wakati 2015 waliokuwa wameteuliwa kuchukua madaraka, hakuna aliyemo kwenye madaraka sasa. Hiyo nakala tuliipata kutoka kwenye intelligence ya Canada, ambayo wenzetu walishajipanga kuchukua serikali, wameshapanga wakurugenzi, wamepanga wakuu wa mikoa, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwepo. Sasa ndio maana nataka kusema maisha walionayo sasa na walionayo wanayoyaishi ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Maelezo haya yote ni kutaka kuelezea dhamana ya uongozi ya viongozi mliopo kwenye uendeshaji wa jumuiya husika. Ukiwa kiongozi lazima uonyeshe mfano na dhamana uliopewa. Ni aibu kwa kiongozi na haileti heshima kiongozi kuwa na mwenendo na tabia isiyojenga heshima ya umoja wetu. Lazima uwe na mwenendo na nidhamu ya daraja la kwanza, the first class discipline of the citizen. Watanzania tuna categories. Sasa unapokuwa kiongozi wa chama unahesabika kwamba we ni kiongozi raia daraja la kwanza, na mashtaka yako yakifungulia hayafunguliwi kama mtu mwingine. Tunaanza tukisema ukijua na kwa makusudi Uliamua kufanya hivi, mwingine anasema ulifanya 1 2 3. Kwa hiyo nakumbushia kwamba mwenendo wa kuwa na vikundi vya hila, njama ni kinyume cha umoja wa jumuiya na ni kukiuka maadili, na wala vikubaliki na wala viwezi kuvumiliwa kama vipo. Maana umoja ni kujenga mshikamano na kujadiliana hoja visivyoeleweka mpaka vikaeleweka.